Shukuru Jehova kwa jina la Yesu Kristo, amen. Pigia Yesu makofi. Shangilia Yesu na makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Jina la Bwana Yesu Kristo lipewe sifa.
Esondaki nzoto ya Adamu na ntango ekeko epesi yango bomoi,
Ninataka tu
yango mpe bokoti
nipate kuzungumza na wewe tena usiku huu neno la Mungu,
Soki Yesu afuli
kwa sababu neno la Mungu ndiyo nguvu, neno la Mungu ndio silaha kubwa ambayo Mkristo anatumia. Neno la Mungu kuwa ndani mwako, uwe ni mshindi. Unapokuwa na neno la Mungu utakuwa tu mshindi. Kwa hiyo neno la Mungu ni la maana sana kwa mtu anaoitwa Mkristo. Na unapoomba uombe na neno. Kwa hiyo usombe na maneno yako, lakini kumbusha Mungu ya kwamba umesema, neno lako limesema. Kwa nini? Kwa hiyo kwa hadili maombi yako ikuwe na nguvu, inatakiwa uweke neno la Mungu ndani. Na neno la Mungu, mtu yoyote aiko na neno, jaribu ikujia, utaona kwamba huyu haiko na neno. Lakini mtu anaokuwa na neno akipitia jaribu, vita, vitukio vyovyote, atazidi kubaki na imani ya kwamba ninaamini Mungu atatenda, ninaamini Mungu atanigusa, ninaamini. Ni kumaanisha kwamba kinachosababisha amini ni neno la Mungu linokuwa ndani mwake.
Amen.
Kwa hiyo kuna watu wengi tunaenda kanisa lakini hatuna neno, hatuna neno ndani mwetu. Kuna utofauti wa neno la Mungu kuwa ndani mwako, kuna utofauti ya kujua neno la Mungu kwa midomo. Kwa sababu mtu anaongea neno la Mungu kwa mdomo akipitia jaribu atasahau, lakini anokaa neno la Mungu limekaa ndani mwake, akipitia changamoto direct neno la Mungu litamhakikishia, kwa sababu limekaa ndani mwake. Kwa hiyo sisi ambaye ni Wakristo, wana wa Mungu, tutamani sana neno la Mungu likaa ndani mwetu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Na mtu ambaye neno la Mungu linakaa ndani mwake ndiye anapea nguvu na mamlaka.
Amen.
Wakati neno linakaa ndani mwako, ndipo unapokea nguvu na mamlaka. Unaweza kuwa kanisani miaka, lakini haujapata nguvu na mamlaka. Kwa sababu gani? Neno la Mungu bado halijakaa ndani mwako. Kwa nini tunapewa uwezo na mamlaka? Kwa nini Mkristo anapo neno la Mungu linakaa ndani mwake anapewa uwezo na mamlaka? Uwezo na mamlaka tunapewa ili kuharibu pia ule mwingine ambaye alionitawala, anowatawala, aliotutawala. Kwa hiyo nguvu za Mungu zikikuwa ndani mwako, kwanza wewe ndani yako ile mtawala uliokuwa inaondoka, kwa sababu inapotoka kwako, mawazo, mipango Yako yote haitakuwa kama vile ulivyokuwa mwanzoni. Inatakiwa uanze kufikiria sasa kwa uwezo wa neno la Mungu linaokuwa ndani mwako, kwa nguvu ya neno la Mungu inayokuwa ndani mwako. Kwa hiyo wewe unatawala utawala ambaye uliokutangulia. Anopewa nguvu na mamlaka ni yule anochaguliwa.
Amen.
Usipochaguliwa unaweza kuwa miongoni mwa washirika. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Unaweza kuwa miongoni mwa watumishi, lakini haujachaguliwa ama kukubalika na Mungu. Yeyote anochaguliwa ndio wale watu wako tofauti, ni watu wana kiu ya kumtumikia Mungu, ni watu wana kiu ya kumtafuta Mungu, ni watu wanaomtegemea Mungu kwa kila jambo. Wakati unapopata upewa nguvu na mamlaka ili utawale, tunatawala nini? Mapito, maisha ambayo wewe unaupitia. Mnaweza kupitia maisha moja nyinyi wote wawili, wewe ama na mtu mwingine ambaye hajampokea neno, hajapokea Yesu. Lakini vile wewe unavyofikiria, vile wewe unavyoona ni tofauti na yule ambaye hajapokea Yesu. Mnapitia shida moja tu. Wewe unaona kwamba hii mimi ninapitia ina mwanzo ina mwisho, haitanibakia hivi. Lakini yule mwingine anaona kwamba hapa ni mwisho, kunaisha. Ndio anaanza kutafuta njia nyingine ambaye haimpendeza Mungu. Lakini wewe unaokuwa na neno la Mungu ndani mwako, unapopewa uwezo na mamlaka, si kwa kuogopa vitukio unavyopitia, lakini unaamini Mungu anaokuwa ndani mwako ya kwamba hii ninayopitia ina mwanzo na mwisho. Amen.
Amen.
Upate kunisikia vizuri, ndio utofauti. Unaweza kuwa mtumishi lakini haujachaguliwa. Kuna watu wanapenda vitu vya Mungu lakini hawajachaguliwa. Kwa ajili ya kuchaguliwa condition. Amen.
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 Anochaguliwa inatakiwa akuwe na uvumilivu
Amen.
hadi mwisho. Si kumaanisha kwamba unapookoka kila kitu kinakuwa sawa. Hapana, usijidanganye. Kwa hiyo mtu anaokoka ili apate kazi. Mtu anaokoka ili aoe ama aoleke. Kwa hiyo wokovu yake ina faida. Asipoona hiyo faida direct anarudi nyuma. Lakini anaokuwa na neno la Mungu ndani mwake aokoke kwa ajili ya faida ya vitu. Anaokoka kwa sababu Mungu ni muweza yote.
Amen.
Kwa hiyo ajali kazi, ndoa, watoto, nini nini, yeye anaamini tu Mungu. Kwa hiyo ukiamini Mungu kupitia hiyo njia, ndipo utakuwa na uvumilivu na watu wanaona yale unaopitia. Mwisho ya yote, matokeo ya Mungu ndiye yatasaidia watu wengi ya kwamba Angalia huyu aya ale ambayo amepitia.
Amen.
Kwa nini yeye alivumilia? Ni kwa sababu alikuwa na neno la Mungu ndani mwake.
Amen.
Na neno la Mungu ndani mwako inatakiwa ikuwe na nguvu. Hawezi kuwa na neno la Mungu bila nguvu. Kwa hiyo tusomee kitabu cha Luka 9:1-2. Kitabu cha Luka 9:1-2.
Tusimame wote kwa miguu. Nasoma kitabu cha Luka 9:1-2. Nasema, akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa.
Amen. Chukua nafasi yako. Tukiangalie hiyo wakati Yesu anaita wanafunzi wake, mturudishie hapo moja. Wakati Yesu Kristo aliita hawa ili awapee nguvu na mamlaka, Yesu alienda kwanza maombi. Yesu alijitenga akaomba usiku wote ili mchana akuje afanye uchaguzi, na ile uchaguzi anausindikiza na nguvu. Kwa nini aliachilia nguvu ndani mwao? Jambo la kwanza, inatakiwa awapee uwezo na wakuwa na mamlaka. Kwa hiyo shetani anapoingia kwa maisha ya mtu, inatakiwa amtawale ule mtu. Utakuwa kanisani lakini hakuna mabadiliko. Kuku watu hivyo, ukiangalia kabisa anaongea neno la Mungu kwa midomo, lakini kuna mtawala fulani, mamlaka ambaye yanamtawala. Kuna mali shetani amemwikalia kabisa. Ukiangalia tu unasema hapana, huyu si hivyo. Kwa maana Mungu alipowaita hawa sasa, inatakiwa wape uwezo na mamlaka, kwa sababu maisha mingi tunayoona ni msukumo, ni pepo unatumiwa, na hiyo pepo ikisha kuvua ndio inakutawala. Hiyo pepo ikisha kuikalia, maana yake unasikia mtu kiu ya pombe, unasikia mtu kiu ya kuvuta bange, kuvuta inaitwa, unasikia mtu akwenda tu anasikia tu enda afanye usharati, iko sawa, lakini ako kanisani. Hii pepo imemtawala kabisa. Na nimekiona Jumapili mtu anakuja kuniambia, papa, kiu ya pombe imenizidi, imenizidi. Na mtu ambaye tumeombea kwa madhabahu muda amefunguliwa kwa madhabahu haya, lakini vile pepo imemwika inamtawala, hakubali kupea neno la Mungu nafasi, kwa sababu neno la Mungu likipata nafasi ndani mwako direct, Yesu peke yake ndipo unachaguliwa, unapewa nguvu na mamlaka.
Amen.
Pepo ya Yesu kukutawala.
Amen.
Kuna watu hivyo Ukabila, hakuna ukabila kabisa, pepo fulani imemwikalia. Lakini tunapokuwa ndani ya Yesu Kristo hakuna ukabila, sisi wote tumekuja mwili moja ndani ya Yesu.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo Yesu alikuwa na kusudi ya kwamba hawa siwezi kuwatuma bure, inatakiwa kuwa utofauti. Chombo chochote ambacho Mungu anaita inatakiwa aweke nguvu zake, alete utofauti. Usipokuwa na utofauti, haujaitwa na Mungu, umeitwa na watu ama umejiita.
Amen.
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 Na neno la Mungu la maana sana katika maisha yetu.
Amen.
Neno la Mungu la maana sana katika maisha yetu. Mbili inasemaje? Nipe mbili hiyo. Nipe mbili. Na mbili inasema,
akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu.
Lengo kuu mnapotoa pepo, sasa njoo anza kutangaza ufalme wa Mungu, si ufalme wa vitu. Tunapokuwa na ushindi katika ufalme wa Mungu, direct vitu vya dunia ni vyetu, vinatufuata, vinatukubali.
Amen.
Na tukifuate ufalme wa vitu vya dunia, ufalme wa Mungu hatutaipata.
Amen.
Kwa sababu ufalme wa Mungu ndiye unaotupa sisi uwezo na mamlaka ya kucreate vitu kwa vinywa vyetu.
Amen.